Wa wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam amewataka wafanyabiashara wanaoendesha biashara zao kinyume cha sheria, hususan kando ya barabara ya Kilwa maeneo ya Mbagala, kuondoka mara moja kabla ya Jumamosi Novemba 12 ambapo operesheni maalum itaanza kwa wale watakaokaidi. Hamisi Suleiman anaarifu.
Akizungumza wakati alipotembelea maeneo hayo na kuzungumza na wafanyabiashara hao ambapo ameshuhudia msongamano mkubwa magari pamoja na wananchi kupita barabarani kutokana na bidhaa kupangwa kando ya barabara, amesema tayari manispaa hiyo imetenga masoko manane kwa ajili yao, lakini pia kila Jumamosi na Jumapili wataenda katika viwanja vya Zakhem kwa ajili ya gulio.
Tumetenga hilo eneo kuanzia hapo unapokwenda Kibonde Maji, nafikiri mnalifahamu hiyo hapo sehemu kuna mchanga mwingi, hiyo eneo lote kwenda kule. Eneo hilo tumeona ni vizuri Jumamosi, Jumapili muweze kufanya pale soko lenu gulio, kuuza vitu vyenu hivi vyote na watu wengine wawe pale.
Aidha, Lyaniva amewapiga marufuku watendaji wanaochukua fedha kwa wafanyabiashara hao wanaoendesha biashara kinyume cha sheria, lakini pia amewaagiza viongozi wa masoko kutoa nafasi bure kwa wafanyabiashara bila kuwatoza fedha, huku wale waliokodisha vizimba na kukimbilia barabarani kunyang'anywa na kupewa watu wengine bure.
Kuambia na naomba sana katika maana hii yote ninayosema, la kwanza ni hilo, wote pembeni ya soko wapate maeneo ya wazi. La agizo la pili, na waagiza uongozi wa soko kuhakikisha kwamba mapato na matumizi ya soko yanasomwa kikamilifu.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wamelalamika viongozi wa masoko kwa madai ya kuwatoza fedha kwa ajili ya kuwapatia vizimba.
Leo zimepangishwa fremu zote, alafu leo tunaambiwa si tuhame, tunaenda wapi? Viongozi ushuru wetu ndani ya mwaka mmoja. Leo hatuna hata mia. Tunaambia fremu tupieni eneo letu tufanye kazi. Hawataki, wanatujengea majungu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.